Eneo la Iyala katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali hapa, kama ambavyo unashuhudia kile unachokitazama ng'ambo pale ni ukuta uliojengwa katika mto kuzuia maji yasielekee katika mto mkuu ambao ndio unaotakiwa kupitisha maji. Lakini wananchi kwa makusudi ama kwa namna yoyote ile wameamua kupitisha maji nje ya mto. Leo tunazungumzia swala zima la kukosekana kwa maji katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini ukitazama huku juu katika bonde hili la Usangu na Ihefu, maji ni haya kama ambavyo naona yanapita katika mto huu ambao ng'ambo yake umejengwa ukuta mkubwa kabisa ambao hauruhusu maji kupita katika eneo hili kuelekea katika mto Ruaha mkuu. Lakini kazi kubwa tayari serikali kupitia bonde la Rufiji na kupitia mradi wa Rigro, leo tuko hapa na unashuhudia kazi ya ubomoaji wa ukuta huu imeanza ili kuruhusu maji yarudi mtoni na kuacha maji haya sasa yakatumike pia katika shughuli zingine badala ya kutumika katika shughuli hii tu ya kilimo. Angalia, ona hii kazi inayofanyika hapa ni kazi maalum kabisa ya kuyarudisha maji haya yote haya yarejee mtoni. Kama ambavyo unaona maji haya yakiwa katika hali hii, mengi kabisa yanapita yanaelekea mashambani, mengi kabisa maji haya yanaelekea mashambani huku, lakini huko bondeni shughuli zingine zimesimama kwa sababu tunaita ni ukame. Kumbe bwana, huku juu kuna maji ya kutosha kabisa. Tazama hii, unaona shughuli inaendelea hapa, shughuli kazi hii hapa, kazi hii hapa, maji yanaendelea haya hapa, kazi hii hapa inaendelea. Maji sasa yanaruhusiwa kuelekea mtoni sasa, ama kwenye mto wenyewe ambao yalikuwa yakipita awali.